Sasa ndugu yangu Muislamu, ukiona ahli alhaq wal istiqama ibadhia wanatoa misaada, ima kuwajengea ndugu zao misikiti, kuwajengea madrasa, kuwasaidia huduma mbalimbali, visima, ujue hiyo inakuja katika mtiririko ya fi'li alkhair, fi'li alkhair. Sawa. Yeye anaumia, anasema hata karibuni mmefunguliwa msikiti hapa sijui na hivi na nini na ghasia. Ala kulli hal, qul mutu bighaidhikum, kufeni kwa ghadhabu zenu, kufeni, pateni maradhi. Kiwa unaona Islamu anamsaidia mwenzake unachukia, basi huna maana kukaa hapa duniani. Halafu huyu kijana bwa mdogo, namuita bwa mdogo pamoja na uzee wake, kutokana na udogo wa ufahamu wake, Salim Barahayani, ta hicho anachokizungumza akielewi. Maanake mara sisi ahli sunna. Sasa wewe au ahli sunna wote waliopo naona ni watu wa bid'a. Mliongoka nyinyi Ansari Sunna. Nyinyi Ansari Sunna, nyinyi wenyewe wenu mnaonekana ni watu wa bid'a. Na wakikulia tu Kasim Mafuta, Mohamed Mafuta, sijui nani Mafuta, Mafuta. Nakwambia kwa uzumbukuku mulionao nyinyi mawahabi, basi mtapigwa vita mpaka na sisimizi, mtalaaniwa mpaka na nzi. Naam, kwa uzumbukuku mulionao. Kuonesha vita walivyonavyo hawa baina yao, tena vya itikadi na vya fikra. Kuna vijana miaka nenda rudi, miaka kadha iliyopita walikuja kutembelea Tanzania, miaka kadha wa kadha, sawa, kaja kutembelea Tanzania, eti wao ndio masalafi, salafiyin, wanafunzi au gurupu genge la wafuasi walhujuri na Muqbil Hadi, Muqbil bin Hadi al-Wadi'i walikuja kazunguka zunguka pa Tanzania siku za fika 40 au na ziada, Allahu aalam. Ikisha wakajitoa kijitabu hichi hapa kinaitwa Arbauna Yauman fi Tanzania. Humu ndani humu kila mtu kapigwa nyundo. Ashaira, Sufia, Ibadhia, Shia, Bohra, mpaka hawa Ansari Sunna sasa wakachezea nyundo. Sawa, ndio wakakwambia hawa sera zao ni kupigana tu vita, hamna bwana, tukaeni vizuri bwana, sote Waislamu bwana, hizi nini, haya mambo yote mwisho hesabu yake ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tukifumua, ukimfumua mtu na yeye atakufumua, mwisho itakuwa mtu wa kawaida hafahamu. Wewe tizama tu sasa hivi kuna vita Sudan, wanapigana wanaoelewa mambo yao, wanapigana, wanafumuana, wasiojielewa wanakimbia nchi. Ha? Wasiojielewa watakimbia nchi, watakaa pembeni na watakukutizameni kwa vibaya. Kwa hivyo vile vile, kwa hivyo na kwa upande wa pili mambo yatakuwa ni hivyo hivyo. Kiwa watu wa dini, watu wa madhehebu, kazi yao kupigana kila siku, watu hawasikii isipokuwa kushutubiana, mpaka anatasawar kwamba hawa wana misikiti, hawa wana misikiti, hawa wana vitabu, hawa wana vitabu. Kilichobaki ni kutwangana tu. Watu watakimbia dini, watu watakimbia dini, illa man rahima rabbuk. Kwa hivyo hawa vijana wa Kiwahabi waliotoka katika nchi ya Yemen walwadii huko, wakazunguka zunguka pa Tanzania, wakaleta fitna zao, wakaleta mfaraka nao, wamekuja.
Nisizungumzi watu wa Yemen kama watu wa Yemen, nazungumza mawahabi waliotoka Yemen wakaleta fitna zao hapa, kisha katunga na kijitabu. Huyo mtungaji anaitwa Abu Muadh Hussein Al-Hutaibi au Al-Hatibi, wallahu a'lam, bidun tashkil. Ala kulli hal, katika waliomzungumza walizungumza Ansari Sunna. Sawa, labda nisome kidogo hapa. Ansari Sunna fi Tanzania inqasamu ila thalathati aqsam wa hakadha ahlu dunya wa matami'uha. Anasema Ansari Sunna hapa Tanzania wamegawika makundi matatu, na hivyo ndivyo walivyo watu wanaotafuta dunia na tamaa za kidunia. Sawa, akaja zake kundi la kwanza kataja, kundi la pili, kisha akasema alqismu thalith, kundi la tatu ni nani hao? Yatazaamuhum rajulun yuqalu lahu, wanaongozwa na mtu anaitwa Salim Abdurrahim Barhayan Hadramiyul asl. Anaitwa Salim Abdurrahim Barhayan, ana asli ya Hadramaut. Na nukuu mimi ndugu Waislamu, wa haquhu, na haki yake huyu Salim Barhayan, an yulaqaba bibahdhayan, huyu aitwe Bahdhayan, yani kalikaribisha neno kwamba hadhayan ni kuropokwa, mropokwaji. Naona mambo hayo. Rajulun jahilun, jitu jinga ile, lakinahu harbun ala sunnati wa ahliha. Asema huyu Barhayani huyo ni jitu jinga, lakini ni mpigaji vita wa sunna na watu wanaofuata sunna. Naona jamani, Salim Barhayani huyo definition yake, jannada atba'ahu wa ma lahu limuharabati salafiyin, kajijenga, kawajenga, kawatia kambini wafuasi wake na mali yake kuwapiga vita salafiyin. Aha, hapa kwa maana yeye sio salafi. Famin bawaiqihi, na katika majanga yake huyo Salim Barhayani, majanga yake 1 2 3 4. Ya kwanza, yudafiu an Ibn Sina wa yuthni alayhi khaira, anamtetea Ibn Sina na anamsifu. Yat'anu ithnain, yat'anu fi ulamai sunna, anawasema vibaya maulama wa sunna. Fayaqulu an Sheikh Muhammad Aman al-Jami wa Sheikhina Muqbil bin Hadi al-Wadi'i wa Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali annahum assasu salafiyya jadida, kwamba hawa Aman, Muqbil na zogo jengine wameunda usalafia mpya usiokubalika. Namba tatu, anamwelezea nani? Salim Barhayani huyo, atalassus ala al-amwal, wizi wa mali. Jamani, mimi sijamtuhumu, nazungumza tu, ikiwa ni kweli anayozungumza basi yamhusu Barhayani, na ikiwa ni uongo anazuliwa Barhayani, basi ujue hawa hawana ujitia wao ni salafiyin Ansari Sunna, wao kuwazulia wenzao kwa janga lolote hawaoni dhiki. Ni wahidi min ithnain. Haya maneno anayosema ni kweli, itakuwa inamhusu Barhayani. Ni uongo, basi ujue hawa watu hawana haraj kuwazulia wenzao hata wizi. Kwa hivyo Abu Muadh anamsema nani? Barhayani anasema atalassus ala al-amwal, kuiba pesa. Fa innahu mandubu almuntada alislami, kwamba yeye ni kama mjumbe labda tuseme au mtumishi sawa, au ni mtu aliyochaguliwa katika muntada alislami, hii ni taasisi, wa mandubu ansari sunna, na pia ni Aliyochaguliwa katika taasisi Ansari Sunna wal Haramain, na hiyo Haramain, walihadha shahida alayhi al-akhu al-fadil, na kakaliwa ushahidi na huyu ndugu yetu Yusuf Abu Sumayya min ahli Tabora hina kana ma'ahu, kwamba kamkalia ushahidi huyo Abu Sumayya. Sawa ndugu Islam, nasoma kitabu gani? 40 yauman fi Tanzania. Na hawa magaidi hawa Abu Muadhi na wenzake wapotofu, watu wa bid'a, walivyokuja walipokewa na kundi la kina Kasim Mafuta, na sehemu nyingine kama inavyoashiria ni kwamba alikuwa akitafsiri tafsiri yeye. Sawa? Anasema huyu Abu Sumayya alimkalia ushahidi huyo. Wakana yadhbahu al-adahi, na kama alikuwa akichinja wale mbuzi wanaoletwa wa udhiya, watu washakwenda Maka huko, sawa, wanaletwa wale mbuzi, au watu wametoa sadaka zao, bwana Ilidi kuna mbuzi 100, kuna mbuzi 50, kuna mbuzi kadha, chinjeni mwagawe, sawa, au wamepewa pesa vyovyote itakavyokuwa. Annahu yaamuru. Sasa Salim Barahani kwa madai, nasema madai kwa sababu mimi sina uhakika na haya yanayosemwa. Yaamuru bitaghyiri almalabis, akiamrisha kubadilisha watu nguo, min ajli taswir, kwa ajili tu ipatikane picha. Wa kullu dhalika ala dhabihatin wahida, na yote hayo kwa mbuzi mmoja. Fayursilu suratan limuassasati alharamain wa ukhra lilmuntada wa ukhra limuassasati Afriqiya alislamia. Kwa maana akichukua mbuzi anamchinja, kavaa jezi au kavaa uniform au kavaa sare ya taasisi moja, ikisha mbuzi yule yule pale pale ambapo subiri, oje, vua hiyo t-shirt hiyo, vaa jezi ya taasisi nyingine, vaa jezi ya taasisi nyingine, halafu zinapelekwa picha katika taasisi tatu kwa mbuzi mmoja aliyochinjwa. Kwa maana mbuzi wengine wanaenda kwenye mifuko ya hao wanaofanya vitendo hivyo. Huyo ni katika yaliyonasibishwa na Salim Barahayani. Rakamu 4 anasema shiddatu adaihi lissalafiyin wastimalihi almakri lahum wastimalihi almakra lahum, uadui mkubwa alionao kwa masalaf na kutumia hadaa kwao. Ala kulli hal, sipendelee kusoma yote kwa leo, ila nikiona kuna haja tutaendelea kuyasoma. Sawa? Kwa hivyo hao ndio hao salafia. Salafia unaotarajia kwamba kuongoze wakufikishe kwenye njia iliyonyooka, mambo yao ni haya: kupapurana, kujeruhiana, kuvurumishiana yaliyosihi na yaliyokuwa hayakusihi. Hao ndio hao salafia, hao ndio hao Ansari Sunna mnaodhania kwamba hakuja bwana, kuja na fujo tu na fikra za kigaidi. Ulimwengu wa Kiislamu katika al-awi na al-akhira ulikuwa unaishi katika janga la ugaidi katika ulimwengu wa Kiislamu. Ukija ukipeleleza na kufuatilia, basi waliobeba fikra za kiwahabi ndio waliokuwa wakiongoza katika mapambano ya kueneza, ya kuwaua, ya kupiga mabomu mitaani, vijijini, misikitini. Mawahabi wawe salafia, wawe Ansari Sunna, ukipeleleza basi wao ndio walikuwa na fikra hizo. Haya, nije katika pointi nyingine aliyoizungumza kuhusu ahli alhaq wal istiqama alibadhia ridwanullahi ta'ala alaihim, radhi za Allah ziwe juu yao. Kasema kuwa maibadhi eti ni katika makhawarij na hawa waliasi watawala Alafu tena wakakafirisha masahaba Uthman wa Ali na masahaba wengine. Mambo si madogo. Naam, mimi nimwambie tu huyu mzee Barahayani, bwana mdogo Barahayani, nikwambieni kabla kidogo, sumbukuku tapeli. Katika moja ya utapeli wake ni hapa. Hakuna bwana, msidanganywe kusema sijui wameasi watawala. Hakuna kuasi. Ukitaka kujua alioasi utawala hasa, manake haya mambo anayajua na vipi tulimjibu. Shaona? Kwa hivyo hana cha kusema, hana mpya, hana ishu mpya. Kwa hivyo adanganye, alete utapeli. Lakini sisi ni wataalamu bwana wa kujibu tapeli zake zote. Ma khuliqna, hatukuumbwa sisi isipokuwa tuje tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika ibada ni kubainisha tapeli za wenye kufanya utapeli. Ni ibada kubwa hii. Sasa utapeli kitaka ujue, maanake yeye anajua anachokizungumza. Kwa hivyo alivyoona lakini ngoja nipenyeze sasa. Maanake kweli hata masahaba walianza, walipigana, wali nini na mpaka wakauana. Anazungumza Barahani, mpaka wakauana, lakini kisha wakarejea, alafu wakarejea na kuna mwaka wakafikiana, alafu walivyoafikiana tena ukaitwa amul jamaa, mwaka wa mafikiano wa kuungana. Hii danganya toto, danganya toto. Katafute watoto, katafute watu waliokuwa hawajui history, katafute watu waliolala wanaohitajia kuamshwa, uambie maneno haya. Ndugu Muislamu, uwe Ibadhi, uwe Shafii, uwe Hanbali, uwe Hanafi, uwe Maliki, uwe Shii, uwe Sufi, uwe yoyote yule, Mu'tazili, nataka nikwambie bwana, mambo ya masahaba anayetaka kweli pawe na salama na shwari asiyazungumze. Narejea tena, narejea tena, anayetaka baina ya Waislamu pawe shwari na salama asizungumze kuhusu mambo ya masahaba na yaliyotokea. Asizungumze masahaba wamezungumza riwaya gani, wamesema nini kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi halali haramu hii, kwenda alhaji, sala hii, zaka hii, nini. Siko huko. Asijakaja zumbukuku mwingine akasema nazuia mimi masahaba wasipokelewe riwaya zao vipi. Kala hasha. Mimi nazungumza fitna zilizotokezea baina masahaba. Kwa kweli tunataka ushuari sisi, zisizungumzwe, kwa sababu zikizungumzwa yatatokezea yasiyotarajiwa na watu wa kawaida. Mtu anaweza kusema sasa bwana unatuzuia na hivi. Sikuzuii mimi. Anayekuzuia kwanza ni madhehebu zenu wenyewe wenu za kiahli sunna wal jamaa. Katika msingi mkubwa wa itikadi ni kwamba nakufu amma tashajara fihi sahaba, tunyamaze kati yale waliozozana na kutetana na kugombana na kupigana masahaba, tuyanyamaze. Pakinyamazwa ndio utakuta shwari. Akitajwa Ali bin Abi Talib, akitajwa Uthman, akitajwa Amr bin al-As, akitajwa Muawiya bin Abi Sufyan, watu wanakwenda basi wanazungumza hata hawana habari. Sisi waliokuja wakatuzindua sisi ahli al-haq wal istiqama, mambo haya yanajulikana na maulama wetu. Sisi wadogo wadogo hatufahamu chochote. Atajua Muawiya Bukhari wa 520, wajua ni sahaba, kazi imekwisha. Unasoma kitabu cha hadithi kilichopokewa na imamu wa Kiibadhi, unamkuta anatajwa Muawiya, basi unaenda zako shwari. Sawa? Walivyokuja hawa masumbukuku wa madhhabi ya Kiansari na wakaibua, wakaona tukiwapiga kupitia masahaba maibadhi basi tutawamaliza. Kwa hivyo yeye ndiyo akasema huyu bwa mdogo Barahayani, Ambaye katuhumiwa na watu wa kisalafia kwamba yatalassasu ala al-amwal, anabwekura au anaiba pesa, waliyadhu billah. Hilo mimi silijui wala siliingilii, ninukuu tu hapo. Akasema hivi kwamba maibadhi waliasi utawala wakawakafirisha masahaba Uthman, Ali na masahaba wengine. Sawa? Sasa mimi nikwambie tu msingi mkubwa wa Ahli Sunna ni kunyamaza kuhusiana na fitna hizi za masahaba, watu wakae shwari, waendelee. Wa hisabu aljami' i'tibaran min as-sahaba wa ma ba'da as-sahaba ila yaumi an-nasi hadha wa ila yaumi ya'ti ba'dana ala Allah subhanahu wa ta'ala. Hesabu zote kuanzia masahaba, bali tokea nyuma huko, tokea nyuma, tokea Adamu alayhi salam mpaka mtu wa mwisho, kiumbe cha mwisho, hesabu zao ziko kwa Allah. Sawa? Watu walivyokataa yakaibuka mambo, watu wa kawaida wakasikia mambo ambayo hatoka muona mtu kabakia kwenye uwahabi wake, lakini kichwa kinamuuma. Na ndio maana wanaojaribu kuwasema maibadhi kuhusiana na masahaba huwa ni kama kakamatwa kichwa chake kapigwa na ukuta kwa nguvu kubwa sana, manake huona kizunguzungu, anabakia tu nyie mawasema masahaba, mawasema masahaba, mawasema mama, lakini akikaa na kule hakuendeki bwana, utapigwa rungu vibaya. Ala kulli hal, kwanza ni stop hapa, alafu tutarekodi clip nyingine ili tuweke sawa hili la masahaba.